Alisema hata ukiwa mbali neno linaweza kukufikia mahali ulipo. Bwana apewe sifa, mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe mahali ulipo, kwa sababu sisi wachungaji tumeamua kujitoa sadaka kuja kuwahubiria maskini. Viziwi watakuja kusikia, vipofu wataona, viwete watatembea, natembeza dozi.
Kaka Chabuza.
Na
Unajua nilikuwa nakuona toka kule nikajua bana kufananisha.
wewe unanijua mimi binti? Unanijua mimi binti?
Ndio nakujua kaka Chabuza wewe.
Aya, Kikaka Chabuza. Mimi naitwa Mchungaji Ndusu. Mchungaji Ndusu mimi ni kwa ajili ya kuwaombea watu. Nimeletwa duniani kwa ajili ya kuombea masikini. Tuna nguvu za kukanyaga nyoka, nge, wadudu wote watambao na kuruka. Wakija kwa Mchungaji Ndusu wameisha. Na mimi naombea kwa upako wa Singeli. Bwana apewe sifa binti.
Amina. Haya, uchungaji wewe umeanza lini? Umeanza lini kikaka Chabuza? Wewe na uchungaji wapi na wapi? Mchambaji watu wewe leo hii kwa mchungaji ndugu yangu.
Nimemchamba mtu nani? Nimemchamba mtu lini? Wewe dada, mimi unavyoniona hapa nina uchungaji huu miaka muda mrefu sana, na tayari nimeshaanza kutengeneza wigo, nimeanza kupata kondoo wangu kidogo kidogo, nimeanza kupata waumini. Niko hapa nataka kijiji chote hiki, sijui mtaa wote waokoke.
Hebu niangalie usoni kwanza.
Nenda kukodolea macho tena karibu hapa. He.
Yaani kabisa wewe sio kikaka Chabuza.
Mimi sio Kikaka Chabuza, mimi naitwa Ndusu, mchungaji wa mchongo.
Tafuta kutani umekutana nini ndugu yangu mpaka ukaamua kuingia kwenye uchungaji?
Ndio. Wewe Kikaka Chabuza, mimi ulishakunisikia naitwa wapi wewe?
Bwana wewe kikaka Chabuza, tena sio kikaka Chabuza tu. Ulikuwa na udugu wako wewe, kama mnatutambia mtaa mzima. Mimi nina udugu wangu. Sasa hivi simuone uko wapi ule udugu wako kwanza?
Udugu gani unamsema udugu?
Ulikuwa na udugu wako, usifanye kama mjui. Wewe kikaka Chabuza ulikuwa na udugu wako na mlikuwa mnatamba hatari mtaa mzima tunawajueni.
Sasa si nimebadilika.
Leo imekuwaje?
Sasa udugu wangu sijui yuko wapi, nimeanza kuchamba, nimeanza kubadilika kuwa mchungaji, nimetoka kwenye kuchamba kule. Ela hamna, mimi sisi tulikuwa tunakodishwa. Tunakodishwa, tunaenda tunamchamba mtu tunamfukuza na udugu wangu. Sasa kutokana na udugu wangu sijui yuko wapi. Sielewi.
Sasa hapo ndo wewe.
Nimeanza kuwa mchungaji.
Sasa hapo ndo wewe. Au unaongea sasa hivi ndo kikaka Chabuza.
Sasa kidogo tu, yani mimi kuna muda naingia kwenye Kikaka Chabuza, kuna muda natoka. Sasa sitaki kuingia muda mrefu kule.
Unatoka. Sasa nisikilize ndugu yangu, mambo asiwe mengi. Mimi nimekuja hapa ninavyokuambia nina issue. Umeona chikijola hiki?
Ndio.
Kuna mtu kanichanganya hatari. Nataka ukamchambe. Yaani nataka ukamchambe habari za
Toka pepo haraka haraka ushindwe shetani. Ai, iba shanda riba saka. Ai, watoto wa Zaburi. Ai, watoto wa Mathayo. Toka pepo. Mimi unipeleka kuja kuchamba. Yaani nataka unirudishe tena enzi za zamani nilizotoka, enzi za Sodoma na Gomora.
Mimi najua wewe ukatai bwana. Uko unapofanya mchungaji wa mchungaji utapata nini ndugu yangu, utakuja kupigwa bure. Wala huko kwenye kuchamba ndugu yangu, mimi kuhusu wewe.
Kuna hela, kuna hela.
Kuhusu wewe wala usijali. Mimi hela nimekuja nayo.
Hela umeweka kwenye maziwa matiti.
Kwenye viziwa. Maziwa nitakuwa nayo mimi. Hela hii hapa ndugu yangu. Yaani wewe hilo sasa la kuuliza. Hiki kianzio.
Wewe sikiliza, sikiliza, hao watu wako wapi?
Kianzio hiki.
Hao watu wako wapi?
Wako hivi.
Hao watu wako wanamjua vizuri Kikaka Chabuza, hao watu wako wapi?
Jana ananichanganya hatari. Wako hivi nakwambia.
Yaani hiyo kisa nataka nijue hapo hapo. Haina shida kujua, yaani kisa nitajulia hapo hapo.
Utajulia huko. Hiki sasa wewe ndo kaka wa Buza.
Naenda kuwasuuza wanjue vizuri akili zangu.
Yaani wana kikaka Chabuza.
Naenda kuwachamba. Umeona hapa nilivyonoga? Nawashikia hivi hapa nimekosa kiatu manyoya. Moja kwa ngapi?
Wako kama wawili hivi.
Na waweza. Yaani hao wawili mimi mwenyewe najikubali kama milioni 2.
Ndio.
Wewe unachukuliaje? Wewe uogopi?
Wenyewe wanajiita pacha, wanajiita pacha.
Ndio. Wanajitapacha.
Ndio.
Sasa mimi naenda kuwapatua.
Haya.
Twende, mimi ndo Kikaka Chabuza na chamba sina zimate.
Wewe ndio huyo sasa ndio wewe tu. Yaani nakwambia ndo hapa hapa. Hapa.
Jamani, mbona tufiki? Ndo hapa nini?
Ndo hapa tushafika.
Haya yenyewe watu msokuwa na haya, watu wazima vileja, watu wazima visheti. Uso kaa kisigino.
Kwani kuna wewe nani?
Tokeni nje. Mimi
Mchungaji ndani ya dela.
Mchungaji na dela.
Kuna nini?
hakuna nini, naenda kwenda kama vile mimi hapa sipo mchungaji.
Bwana waanzishie, waanzishie.
Hapa nakwenda Kaka Chabuza. Nyie muogopi.
Unasemaje?
Sasa ni hivi, nimekuja kukodishwa hapa, nimepewa hela. Hata kama nyinyi waumini wangu, dini tukikutana kanisani.
Unasemaje? Haya, tunakusikiliza.
Nachotaka kusema mlipe deni la watu. Wanadai.
Deni gani? Deni gani?
Mimi nimekuja kama chawa hapa.
Mlipe.
Deni gani? Mbona yeye haongei?
Siongee kitu gani?
Okay.
Siwadai.
Wewe na ukuambia nini utapiga yeye kama
Wewe unatudai. Kwani
Wewe.
mchungaji?
wewe mchungaji
Kuna mchungaji
Mbona
unatudhalilisha.
wa kuletea kama anakulia tu
unakuwa, mbona unakuwa sasa?
Wewe unatudhalilisha
sadaka zetu.
Unajua naonea aibu watumishi wangu, lakini haina
mchungaji.
Watumishi wako wapi mchungaji?
shida, ngoja niruke nao.
Nimekulipa.
Michungaji
Mnatoa mtoi. Hela watu mnatoa mtoi.
hatutoi hela.
Hela mtatoa.
Hatutoi.
Tuangalie sura zenu zilivyokuwa mbaya.
Mwangalie mchungaji wa mchongo
Mchungaji wa mchongo kwangu kweli. Kwani mnatokaje?
Mchungaji.
Waumini wangu mkomesheni.
Jamani, sasa nyinyi mnaniingizaje? Mnataka mkanibake? Mnataka mkanibake? Jamani, mnataka mkanibake? Oi, jamani! Ui!
Na huyu wajinga wakubwa ni yeye
Nimekulipa! Wewe mchungaji, nimekulipa!
Chukuliaje?
Yaani anadaiwa serikali sembuse sisi.
Nakwambia yeye na huyo pilikiuno wake tena siku nyingine hapa kodi fuso nzima ningewakomesha washenzi wakubwa na madeni hatulipi, si ndo majike shuka washenzi.
Tutampiga yule. Wewe mwache. Mwache na hatulipi madeni yao.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.